Najua napokea zawadi na washukuru sana, lakini ramli chonganishi hazitakiwi. Hilo la kwanza. La pili, kutumia watu wenye ngozi aina ya albinism kwa ajili ya kudanganya watu, kuambia kwamba wao mkitumia ngozi yake au rangi yake labda wanapata cheo moja, pili wanapata madini mengi, tatu sijui wanapata kitu gani au sijui nini. Hizo mtumie nguvu zenu zote kupiga marufuku. Mimi nawaamini waganga wa tiba asilia, mko vizuri mno, na mimi niwaambie nitawaunga mkono. Nilitakaga nijenge hospitali kubwa mkoa fulani hivi ya tiba mbadala, lakini bahati mbaya au nzuri nilikuwa nimeshahama. Tunataka tujenge traditional clinic center ambayo ukifika pale unatibu vizuri na una vifaa vyako unavitakasa vizuri, watu wanatibiwa. Sasa mnapokuja kuja hivi mara mnanishawishi sasa kufikiria tena kujenga hilo hospitali. Anyway, ngoja tuanze kwanza na mbuzi leo, tuendelee.
Majina naitwa Masasira Magina Ruponya, ni mwenyekiti wa waganga katika kijiji cha Lola. Mimi niko chini ya serikali, ninatekeleza kiapo cha leseni yangu kinavyoeleza. Usipige ramli. Unapompokea mgonjwa, cha kwanza apitie sehemu husika akapime afya, na ndo nianze kumpa matibabu. Mkuu wa mkoa, nilikuwa na ombi sana ambalo uweze kutusaidia. Sisi tunapambana na mambo mengi kama magonjwa, na nyinyi mna nguvu. Tukinge uharibifu, uuaji wa vikongwe, uporaji wa mali za watu ovyo ovyo, na hawa wanaopiga ramli chonganishi na kutamka jirani yako wa nyumba ngapi kakufanyia haya. Kusema hayo, mkuu wa mkoa, mimi ninashukuru sana pamoja na waganga wenzangu. Kweli tumekupa mbuzi mweupe, na wewe uendelee kung'aa na uendelee kutuombea waganga wako tusionelewe. Kuna watu wengine wanatuzunguka na kupigia simu anakuambia kwamba upo chini ya ulinzi, wewe ni mganga vipi? Mwishowe tunatapeliwa. Mkuu wa mkoa, tunakuomba sana, hayo yanayotukuta, tunakuomba uweze kutusaidia kukinga uharibifu kama huo.
Kuna watu wanaenda kuwakamata.
Kuna watu unashangaa, anakupigia simu anakuambia kwamba mimi ni cheo kadhaa, nimeambiwa kwamba wewe unatibu hivi na hivi, toa pesa nikusaidie. Unapoanza kumfuatilia unashangaa hiyo namba imepotea.
Mimi niseme tu kwamba matapeli, msitapeli waganga wangu wa mkoa wa Mbeya. Mara kuna wengine wana tabia za kuja kuwatapeli hao watu. Wanafanya tiba za tumbo, tiba za kichwa, tiba za kuhara na kadhalika, na magonjwa mengine ambao wao wana taaluma nayo. Lakini nisingependa wale wanaoenda kutisha waganga ili waweze kujipatia fedha. Na mkiona wanaendelea na shughuli hizo, nyinyi mnajua namna ya kushughulika nao, si ndio hivyo jamani?
Ndio mkuu.
Mnajua namna ya kushughulika nao?
Ndio.
Mimi ni watume, kwa hiyo mnaweza mkafanya nyinyi wenyewe mnavyoweza.
Asante.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Akikuzingua na wewe mzingue. Sawa?
Ndio.
Akikuzingua na wewe
mzingue.
Sisi tumeelewana?
Ndio.
Umeelewa lakini?
Sawa.
Kama umeelewa sawa. Wale wanaowatisha nyinyi wakiwazingua na nyinyi wazingue. Lakini tutaita mkutano maalum wa kukutana na wataalamu wote wa tiba asilia ili kusikiliza changamoto zao. Na mkutano wao katibu tawala uandae na mapema iwezekanavyo ili tuweze kusikiliza changamoto zao na tuweze kuona namna kuwasaidia wale wasiokuwa na vibali, tuwape vibali. Wale ambao wanapata changamoto mbalimbali za kuja kusumbuliwa na watu wasiojulikana, tuweze kuweka utaratibu wa kuwasaidia. Baada ya kusema nawashukuru sana, naomba nipokee mbuzi akapotea ghafla hapa mbuzi. Hapo kama mbuzi apotea katikati ya waganga na mkuu wa mkoa. Sasa changamoto kidogo.
Au tumvishe kichwani.
Mkuu wa mkoa anakabidhiwa mbuzi mweupe safi kabisa.